Ndugu yangu Frederick Okengo Matiang'i, Fred Okengo Matiang'i, ndugu yangu Fred Okengo Matiang'i, sisi tunataka kuchunguza tujue ni nani huyu anakuwa advisor wako, ni nani huyu anakuambia maneno mbaya, ni nani huyu anakuambia maneno machafu. Wewe hutaki kufungua akili yako wewe mwenyewe, akili yako wewe mwenyewe uangalie mbele, kwa maana umeshaambia Wakenya mwaka wa 2027 uko kwa debe. Imagine uko na kila kitu, uko na shamba, uko na mboga, uko na mbuzi, uko na kondoo kwa boma yako. No, ilhali unajua ya kwamba mambo ya matanga ama mahali mtu amesaa kufa, mahali mtu amesarara, hapo ndio mahali watu wengi wanajinufaisha na mambo ya siasa. Hapo ndio mahali watu wanajipromote na mambo ya siasa ya mwaka wa 2027. Tunataka kuchunguza tujue ni nani huyu anakupotosa wewe. Fred Okengo Matiang'i, ulikuwa mtu muungwana sana katika nchi yetu, ulikuwa na heshima kubwa, lakini twasangaa ni nani huyu? Sisi tunataka kujiuliza ni nani huyu? Hata wewe mwenyewe shida yako ni gani? Shida yako ni gani? Yaani huwezi kuingia wewe kwa shamba, huwezi kuingia kwa shamba yako, eh? Uchune mboga hata kama ni gunia tatu, sukuma tu peke yake, sukuma peke yake, wachana na managu, wachana na saka. Mimi najua uko na kila kitu kwa shamba yako wewe Frederick Okengo Matiang'i, na ng'ombe uko naye mingi sana pale settlement scheme Nyamira County. Twajua ya kwamba uko na kila kitu na uko na uwezo na uko na nguvu. Sisi twashindwa ni nani huyu anakupotosa, na tunataka kuchunguza ili tumjue. Wewe mwenyewe huwezi ingia kwa shamba uchune hata kama ni nsaka gunia tatu na sukuma na cabbage sote uweke kwa gunia, uweke kwa kanta, upeleke mpaka Abodo Farm huko kwa matanga ya Raila Amolo Odinga tu, Raila Amolo Odinga. Na ilhali unakumbuka vizuri sana wakati serikali ilikuwa inakuja kunini kukubomoa mlango yako huko mahali unaishi Lavington, Lavington hapa juu Nairobi hapa. Mtu alikuwa wa kwanza kuingia kwa hiyo nyumba yako kabisa. Mimi nataka ukumbuke Frederick Okengo Matiang'i, mimi nataka ukumbuke alikuwa anaitwa Gavana Simba Arati, ndiye alikuwa number one. Namba 2 alikuwa Papa Raila Amolo Odinga. Walifika kwa nyumba yako polisi, wakati waliona Raila Amolo Odinga na Simba Arati wameingia kwa boma yako, hizo trakta zote zikatolewa, wakakusave, wakakusave. Sahi Raila Amolo Odinga amelala. Imagine kupeleka hata chupa ya maji. Wewe Fred Okengo Matiang'i, mimi nashangaa na wewe, mimi nashangaa, mimi nashangaa sana, na nilikuambia na nikakuambia vizuri sana, watu watakuja kupoteza ama wale watu watakuja kufanya usipate kura hapa nchini Kenya. Ni hii community yako ndio wanakudanganya, na mwisho wake, mwisho wake mimi nakuambia Fred Okengo Matiang'i, mimi nakuambia mwisho wake wewe ndio utakuja kuambulia patupu, na wewe ndio utakuja kuangamia. Ndio utaanza kukumbuka watu wa mitandao kama sisi vile tunakuadvise, na hutaki kusikia na hutaki kujua, lakini wewe tunakuambia endelea namna hiyo tu. Abodo Farm iko hapo tu Homa Bay, hapo hapo karibu tu, eh? Eh? Hapo tu karibu kukomboa kanta tu, kuweka hata kama ni ndizi na miwa pamoja na cabbage na sukuma, usukume na wewe usukume huko, siende huko. Isemekane ya kwamba Fred Okengo Matiang'i ametupea hii, lakini hatujawahi ona. Ndugu yangu, mimi nakuambia mwaka wa 2027 utashangaa sana. Sisi tunaonanga wakati mtu amesapumzika, ameshalala, eh? Unabeba kuni unapeleka huko, eh? Unabeba mahindi gorogoro mbili unapeleka huko, kile uko nacho unapeleka huko. Hiyo ndio jirani mwema, lakini watu wanakuambia ho, wewe usipeleke chochote huko, ho, wewe usipeleke chochote huko. Wewe ndio unaenda kuangamia mwaka wa 2027. Ilikuwa inatakikana ujenge ujirani mwema na watu wetu hapa, watu wa kutoka Luo Nyanza, hapo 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 tu ungejitenga kutoka hapo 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 hapo, lakini kwa sababu hauelewi na ni kwa sababu una ignore na ni kwa sababu tumeona wewe ni mgumu zaidi, wewe ni mgumu zaidi, lakini mwisho wake wewe ndio utaenda kuangamia, my friend. Mboga kila kitu inajaa Kisii County na Nyamira, kila kitu inajaa.